Hayawi mwisho huwa, wahenga walishanena na wakalonga. Ni wakati umefika, Wakenya wanasubiria kwa hamu na gamu. Leo ikiwa ni siku ambayo wagombea wa viti vya urais wamekuwa wakifanya mazungumzo yao na wanahabari na kupokea maswali kutoka katika wananchi, na pia tukawa tumesikiza kwamba kuna wagombea wa urais ambao ni wane kufikia sasa, ambao wamekuwa wakifanya mahojiano ili kubaini nani ambaye ana sera zaidi ya mwingine. Wakenya bado wanasubiria kupata nani atakayewaongoza. Ijapofika tarehe 9 mwezi wa 8, Wakenya watakuwa wameelewa kiutendeti na kiundani nani atakaye anaongoza taifa la Kenya baina ya wagombea wa viti vya urais, ambapo leo siku ya leo kumekuwa na mjadala ambayo kwa Kiingereza ama kwa lugha ya Kimombo Wakenya wanatambua kama presidential debate, ambapo imekuwa ikihusisha naibu wa rais William Samoei Ruto na mgombea wa kiti cha urais ambaye pia anajulikana kama Wajackoyah, na pia mgombea wa kiti cha urais ambaye ni wa mwisho ambaye anajulikana kama Waihiga. Na jioni ya siku ya leo wamekuwa wakifanya mazungumzo ili kupokea maswali kutoka katika wananchi na pia wanahabari. Ni wakati mwingine ambapo tunasongea ama siku zinakaribia, haswa unapojua kwamba zimebakia siku chache tu kuelekea katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Kama Wakenya tunajitokeza ama tunaomba kujitokeza ili kupiga kura. Langu jina niite Collins Akaliba.